Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya klabu kubwa ambayo inafanya vizuri katika bara la Afrika ni klabu ya soka ya Simba, ambayo klabu ya soka ya Simba inapatikana katika nchi ya Tanzania. Fahamu Simba wanapeperusha vizuri bendera ya Tanzania na tunaona kwa sasa wameweza kuingia katika anga za vilabu bora barani Afrika kama Esperance ya Tunisia, bila kusahau Al Ahly, bila kusahau Mamelodi. Kwa hiyo Simba tunaona kwa sasa ni moja kati ya klabu kubwa. Fahamu siku ya leo tumeweza kushuhudia kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, na Simba Sports Club wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limepatikana kupitia kwa winga mshambuliaji raia wa Msumbiji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone baada ya kushinda goli safi, goli ambalo limeweza kumwacha hoi wa Misri wote. Na kwa upande wa kocha wa kikosi cha Al Ahly anayefahamika kwa jina la Pitso ameweza kukubali kiwango cha Simba na kuamini kwamba Simba ni moja ya vilabu bora barani Afrika. Sasa unavyoambiwa, baada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kupata ushindi dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri, basi tunaona shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika linalokwenda kwa jina la CAF limeweza kutoa tamko zito baada ya Simba Sports Club kupata ushindi huo, ambapo Simba tunaona katika mara ya kwanza Simba waliweza kupata ushindi walivyocheza dhidi ya AS Vita nchini Kongo, na kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika waliweza kutoa tamko na kusema kwamba Simba wameweza kupata ushindi wa kwanza wa ugenini katika hatua ya makundi, na klabu ya soka la Afrika likaweza kumpongeza klabu ya soka Simba. Sasa siku ya leo baada ya Simba kuwaua wa Misri, klabu hiyo chama cha soka barani Afrika CAF kimeweza kutoa pongezi kwa Simba Sports Club, ambapo kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kuposti picha ikionyesha wachezaji wa Simba wakishangilia bao ambalo wamefunga dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri, ambapo bao hilo limefungwa dakika 29 kupitia kwa Luis Jose Miquissone, na CAF wakaandika maneno yafuatayo. Wameweza kuandika hivi: second group stage win, wakaweka kimoji cha tiki, yaani wakimaanisha kwamba Simba wamepata ushindi wa pili. Kisha wakaandika Toto CAF title holder beaten, wakimaanisha kwamba katika mashindano haya wale wanaoshiriki ni Al Ahly, na Al Ahly ndio mabingwa watetezi wanaolishikilia kombe la CAF, ambapo kombe hilo tunaona liliweza kuchukuliwa mwaka jana na hawa Al Ahly. Sasa unavyoambiwa title holders beaten, wamefungwa na Simba, na wakaandika wakaitagi Simba are on fire this season, wakimaanisha kwamba Simba ni wa moto msimu huu. Simba ni moja kati ya klabu ambayo kwa sasa tunaona inafanya vizuri. Vile vile CAF wameweza kuinyoshea mikono juu Simba Sports Club ya nchini Tanzania kutokana na vile wanavyofanya vizuri kwa kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Vile vile tunaona Simba baada ya kupata ushindi huo sasa wanaongoza kundi A wakiwa wana alama 6, wakiwa wamecheza michezo miwili. Ndio timu pekee ambayo imeweza kutoa clean sheet mpaka sasa hivi tunavyoongea, hawajaruhusu bao lolote. Kwa hiyo Simba wana rekodi nzuri katika mwanzo mzuri wa klabu bingwa barani Afrika. Lakini nafasi ya pili ya kundi A inakamatwa na AS Vita ya nchini Kongo, na nafasi ya tatu inakamatwa na Al Ahly ya nchini Misri, huku El Merreikh wakiburuza mkia wakiwa na alama 0. Ndio timu ambayo mpaka sasa hivi tunavyoongea iliyofungwa magoli mengi, bila kusahau klabu ya soka ya El Merreikh ndiyo timu ambayo haijapata ushindi mpaka muda huu tunavyoongea. Sasa baada ya Simba Sports Club kupata ushindi huo, tunaona shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika limeweza kuwapongeza na kuambia kwamba Simba wameweza kuwadondosha kilabu ambacho kinashikilia kombe hili la klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau Simba wameweza kupata ushindi wao wa pili katika group A. Fahamu Simba baada ya kupata ushindi huo, turudi katika nchi ya Tanzania. Basi mwekezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji, moja ya matajiri sana barani Afrika, basi ameweza kutoa zawadi kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tunaona mwekezaji huyo anajaribu kutoa motisha kwa wachezaji wake kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na kupeperusha vizuri bendera ya Simba Sports Club. Basi ameweza kutoa kiasi cha shilingi milioni 400 za Kitanzania, ambapo fedha hizo Bizi Simba Sports Club na benchi la ufundi kwa kufanya vizuri. Tulishuhudia vile vile Simba walivyotoka AS Vita waliweza kupewa kiasi cha shilingi milioni 200. Sasa ni zamu ya kupokea kiasi cha shilingi milioni 400 za Kitanzania. Kwa upande mwingine, CAF wamenyoshea Simba mikono juu, bila kusahau mchezo unaofuatia wa Simba watacheza dhidi ya El Merreikh ya nchini Sudani, ambapo kikosi hiko mpaka sasa hivi tunavyoongea kina pointi 0, Simba wao wana pointi 6, na tunaona mchezo utapigwa tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2021. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi tamko la CAF kwa Simba Sports Club, bila kutusahau comment hapo chini unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.